Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Unaona, ndio maana tukawa tumetulia sasa, tunaangalia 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 kweli. Ndio maana nasema kwamba tuna imani kwa viongozi wangu. Unajua imani unaiweka vipi kwa kiongozi wako? Ni kwamba pale unachokitaka wewe, unachohitaji lako, anapokutimizia hitaji lako, huyo ndio kiongozi bora.
Kwa mfano,
Unaona? Kwa mfano sisi tulikuwa tunalia, tunataka wachezaji wazuri wenye hadhi ya kuendana na brand ya Yanga, na kweli wametutimizia.
wenye hadhi,
Sasa unataka tusemeje sasa?
Kwa mfano sasa hivi mnazungumza habari ya kufurahia usajili wenu na kila kitu.
Ndio.
Mmeonekana kufurahishwa sana na usajili wa Kisinda pamoja na Mukoko. Huo ndio usajili ambao unaonekana mmeufurahia zaidi.
Ndio.
Lakini ni usajili ambao umezungumzwa kwa kipindi kirefu sana.
Ndio.
Kwa hiyo pengine ilikuwa ni swala la muda tu, labda ilikuwa ni usajili ambao mlikuwa mnautarajia. Kwa nini mmeufurahia sana huu ambao tayari mlishakuwa mnafahamu kwamba huu utakuwa hivyo, umeshazungumzwa kwa muda mrefu sana maana yangu.
Utekelezaji tu.
Yani,
Lakini pia swali la pili ni kwamba kwa hiki kikosi ambacho mmesajili mpaka sasa, mnahisi bado mnahitaji kuongeza nafasi gani? Kwa sababu mnaonekana bado mna nafasi ya kusajili wachezaji wengine wa kigeni. Kwenye nafasi gani ambayo mnahisi mnahitaji kuongeza?
Pale kikubwa zaidi striker. Unajua Yanga sisi tulikuwa tunalia sana na striker. Striker hakuna. Sababu ukija kuangalia hapa nyuma, kwanza nimefurahi na usajili wa kuanzia golikipa mpaka ule mtoto wa Mtibwa ule Kibwana Shomari.
Kibwana Shomari.
Alafu kija kuangalia fullback huku namba 3 kuna mtoto anaitwa Mustafa ule.
Ndio.
Sawa, alafu pale namba 4 kuna Lamine Moro na kuna wale kutoka Coast Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Sawa. Alafu pale sita ni waike nani make kuna ule jamaa ule Mukoko. Pale basi mimi nitawekea Faisali pale. Sawa. Alafu pale kwanza ile namba 7 ile namba 7 Baraba Mapinduzi Kipenseli. Nitamwekea Kipenseli.
Kipenseli anapiti
Alafu pale namba 8 nitamweka ule jamaa ule Mukoko Tonombe. Sawa.
Tonombe.
Hatoki mtu kwa maana hiyo.
Mukoko Tonombe. Hatoki.
Hatoki mtu kweli.
Hapo Haruna anacheza namba ngapi?
Hapo nani hiyo anatokota.
Eh?
Injinia kwa iko nje kule. Yaani watu au kina Niyonzima wanakaa pembeni kwanza kidogo, wanasikiliza wale vijana kidogo wanafanya mwelekeo.
Yaani raha labda kwa kuongezea kwamba raha ya klabu kubwa iwe anayeingia moto, anayeanza moto, anayeingia sabu pia ni moto. Kwa hiyo
Kwa hiyo mnasema bado katika nafasi mlizosalia za kusajili mnahitaji kusajili striker. So far naona mna tayari mna Waziri Junior, mna Yakuba ambaye naye tayari amesha sign. Kwa hiyo mnahitaji kuongeza tena mshambuliaji mwingine.
Na ndio maana kuna dirisha dogo pia.
Mshambuliaji ndio pale cha
Na imani hata wadhamini wetu au na pamoja na uongozi wetu.
Sio dirisha dogo, dirisha bado halijaisha.
Unaona? Na ndio nasemaje kwamba yani ndio maana kuna dirisha dogo.
Ndio.
Hakuna sababu kama unaweza ukamaliza usajili wote, lakini unaweza ukachukua ambao watatumika kwa dirisha hili la kwanza, kwamba baada ya hapo ndio unaona mapungufu kwamba sasa hapa nimemisi wapi ile nafasi iliyo kwenye dirisha dogo.
Ndio. Ndio.
Sasa unajua kabisa bado tunahitaji watu wangapi.
Sahihi kabisa. No.
Umeona bwana?
Okay. Hawa ni mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Baadaye tutaenda kuwasikiliza wao Yanga Afrika kama uongozi wanasemaje, maandalizi yanaendaje katika uzinduzi wa wiki ya wananchi. Kumbuka tuko katika kivumbi cha kwanza cha soka la nyumbani kwa
Forward with real menace here.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.